Usiwe mwepesi kuhukumu watu wengine, maana kipimo kile kile unachowapimia wengine ndicho utakachopimiwa. Mathayo 7 mstari wa 2, Yesu mwenyewe alisema kadri unavyopima ndivyo utakavyopimiwa. Acha kuwahukumu watu, acha kutoa hukumu. Wewe sio hakimu, ndiyo Mungu ndiye hakimu wa kweli. Mungu akubariki sana. Wabariki watu, wapende watu. Kadri unavyopenda watu ndivyo na wewe utapendwa na utabarikiwa. Ubarikiwe sana, uwe na maisha mazuri hapa duniani. Maisha yetu kwanza ni mafupi sana sana. Ayubu sura ya 14 inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache chache sana, nazo zimejaa tabu tabu sana. Miaka yenyewe ni michache. Miaka yenyewe ni mingapi? 70, 80, sijui 90. Umechoka, watu wanakuita hey, mzee, mtoeni mzee aotee jua. Mzee mtoeni sasa, mrudisheni ndani. Yani ameshachoka miaka 90, lakini kobe anaishi miaka hadi 250, 300. Na kuna miti inaishi hadi miaka mingi sana. Maisha ya mwanadamu ni maisha machache, miaka yenyewe ni michache. Uwe mpole tu, uwe mpole, usiwahukumu watu, usipende kuhukumu hukumu watu. Mungu akubariki.